Nikusalimu kwa jina takatifu la Mfalme Zumaridi, mamlaka ya Bwana Mungu chini ya jua. Mtazamaji wa ZumaridiNews TV, kwa neema ya Mfalme Zumaridi, mamlaka ya Bwana Mungu chini ya jua, siku ya leo nipo na Dorcas Ibrahim ambaye tutakwenda kuzungumza naye mambo kadhaa kuhusiana na tofauti iliyopo kati ya ufalme wa Mungu na kifua cha Mfalme Zumaridi na falme zingine ambazo zimekuwa zikijitangaza kuwa ni falme za Mungu, Muumba wa mbingu na nchi, ambaye aliniumba mimi na wewe. Kwa hiyo siku ya leo tutakwenda kujua Mfalme Zumaridi ana tofauti gani na watumishi wengine, nini ambacho Dorcas Ibrahim kwa upande wake amekiona ndani ya Mfalme Zumaridi, mamlaka ya Bwana Mungu chini ya jua, licha ya kutangaziwa uponyaji na licha ya kuponywa shida zake na mambo mengine mengi ambayo Mungu amekuwa akiendelea kumtendea. Yani tunakwenda kumwangazia Mfalme Zumaridi katika utu wa kawaida, katika mambo ya kawaida ya kijamii na mengineyo ambayo kama mwanadamu ambapo anaishi hapa duniani lazima ayafanye. Ni yepi ambayo anayafanya yanayosadifisha ufalme wake na anayomtukuza na anayohalalisha kwamba yeyote amtazamaye katika jicho la kweli la kiroho atamuona kwamba hakika huyu kweli ni mtumishi wa Mungu na anastahiki kuwa kama jinsi ambavyo anaitwa Mfalme Zumaridi. Kwani wamekuwepo watu wengi ambao wamekuwa wakitangaza falme wakisema kwamba wao ni wafalme ambao wametumwa na Mungu, wao ni watumishi wakubwa ambao wametumwa na Mungu, lakini ukija nyuma ya kamera unakuta matendo yao si sawa sawa na yale maneno ambayo huwa wanazungumza, wedha katika makongamano au madhabahu zao, wakisema kwamba wao ni watakatifu, wakijua ni watakatifu, lakini mwisho wa siku wamekuwa wakiandamwa hata na kesi kadhaa mahakamani ambazo zingine ni za kudhalilisha utu wa watu au kunajisi watoto na mambo mengine mengi, hata ubakaji. Je, kwa Mfalme Zumaridi, mamlaka Bwana Mungu chini ya jua, hili liko vipi? Tunamtukuza tu kwa mdomo au maisha yake anayoishi yana uhalisia na yanafanana na jina Mfalme Zumaridi, mfalme wa haki, mtawala wa dunia nzima, Mungu chini ya jua, na sifa zingine nyingi kemkem ambazo tumekuwa tukimwagia sisi ambao tunamwamini Mungu kupitia yeye. Atukuzwe mfalme.
Amina, mtumishi wa Mungu atukuzwe mfalme tena.
Amina. Mtumishi wa Mungu Dorcas Ibrahim, naamini umri wako ni zaidi pengine ya miaka 40 na kwenda mbele.
Amina.
Labda kabla haujafika kwa Mfalme Zumaridi, habari za Mungu Mungu pia ulikuwa ukijihusisha nazo.
Amina, amina sana.
Na kwa Mfalme Zumaridi wewe una miaka mingapi?
Kwa Mfalme Zumaridi sasa hivi huu ni mwaka wa saba, sababu nilikutana naye mwaka 2011, huu ni mwaka 2017.
Mwaka wa 7. Ndio. Yeah. Okay.
Huu ni mwaka wa saba.
Tuchukulie kama miaka 6 imekwisha kukatika.
Amina.
Ni tofauti gani ambayo unaiona kwa Mfalme Zumaridi licha ya kutangaza ufalme wake hadharani, licha ya uponyaji ambao umekuwa ukifanyika ambao hauna shaka wala uwalakini wowote ule? Ni tofauti gani ambayo unaiona kwa maisha? Kwanza tuanze na maisha ya kawaida ya Mfalme Zumaridi, ambapo yani ni vitu gani ambavyo anavifanya ambavyo vinaashiria au vinadhihirisha au kuthibitisha kwamba hakika huyu anapaswa kuitwa mfalme?
Amina, mtumishi wa Mungu, namshukuru kwanza Mfalme Zumaridi kwa kunikirimia nafasi hii au kunipa neema hii ya kuweza kuongea juu ya Mfalme Zumaridi, Mungu chini ya jua. Vitu ambavyo naweza nikavisema kwa juu ya Mfalme Zumaridi kwamba yani kutoa nje ya ufalme wake, yani jinsi maisha yake alivyo, jinsi alivyojiweka, jinsi gani anavyokaa. Kiukweli Mfalme Zumaridi naweza kusema kwamba mimi ni mtoto wake wa karibu wa kiroho, lakini pia ni jamaa yake wa karibu kwa habari ya kimwili sasa, kwa sababu nimekuwa naye kwa muda mrefu tangu nilipokutana naye mwaka 2011.
Ndio.
Tumekuwa tukiambatana naye katika kazi nyingi za kimungu, hususan katika maombi, kuhudumia watu na kadhalika. Kwa hiyo katika muonekano wa maisha yake Mfalme Zumaridi ni mtu mmoja ambaye kwanza ni mtu ambaye amejaa upendo kwanza ki namna ya pekee sana, yani kumpenda mtu kwa yani bila kuangalia kwamba huyu mtu ana hali gani ya kimaisha au maskini au tajiri, yani haangalii hicho kitu, anampenda mtu kama jinsi alivyo. Alafu kitu kingine nikaangalia yani jinsi ambavyo anavyojiheshimu yeye, yani anavyoheshimu utu wake, yani anavyoheshimu utu wake, anavyojiheshimu yeye mwenyewe, anavyojilinda na jinsi gani anavyoishi hata na watu wa aina mbalimbali, ikiwa nyumbani kwake, ikiwa pale kanisani, anaishi na watu wa aina mbalimbali, na jinsi gani ambavyo anachukulia watu kwa madhaifu yao watu walionayo, lakini yeye anawabeba wale watu na kukaa nao. Na pia kitu kingine ambacho nimejifunza au nimekiona kwa Mfalme Zumaridi juu ya kuishi kwake, nimeona kwamba yani ni mtu ambaye kiukweli, yani inaweza kusema kwamba yuko tofauti kabisa na watu wengine ambao wanajiita watumishi wa Mungu. Kwa sababu gani? Kwa sababu Yaani unakuta kwamba mtu anasema kwamba yeye ni mtumishi wa Mungu, lakini mambo yake yanakuwa yako kinyume na lile tamshi analolitoa katika kinywa chake. Unakuta kwamba njia zake hazimtukuzi Mungu, lakini matendo yake yote, njia zake zote hazimpendezi Mungu. Lakini Mfalme Zumaridi hata kile ambacho anakiongea ndani yake kwamba hivi mimi ni mtumishi wa Mungu, nimetumwa na Mungu, ndivyo alivyo. Yani hata uhalisia wake, hata muonekano wake, yani ndivyo alivyo.
Labda kwa upande wako wewe binafsi ni mambo yepi, japo tusimulie hata machache, ambayo amekwisha kukufanyia nje ya kukupa habari njema za ufalme wa Mungu, nje ya uponyaji, matendo ya kibinadamu ambayo yanadhihirisha utu na uwepo wa kimungu ndani yake, kwa sababu mtu anayesaidia watu mara nyingi wanasema kwamba huyu mtu hakika amebarikiwa na Mungu. Wewe ni yepi ambayo amekutendea kwa upande wako wewe kama Dorcas?
Asante sana mtumishi wa Mungu, ndugu mtangazaji, nashukuru sana. Kiukweli mimi Mfalme Zumaridi mambo ambayo amenitendea ni mambo mengi sana, lakini nitaelezea tu machache kwa sababu ya muda.
Ndio.
Mimi kama mimi mtumishi wa Mungu niko chini ya mkono wa Mfalme Zumaridi nikiwa ni mtendaji wa kazi katika huduma yake. Kwa hiyo naweza kusema kwamba kuna wakati mume wangu ni mfanyakazi na pia ni mtumishi, lakini ni mfanyakazi wa kazi za migodini. Lakini sasa huwa inafikia kipindi kunakuwa na upepo unavuma katika maisha, lazima yake upite pite upepo kwa kukuweka sawa. Sasa naweza kusema kwamba ninapokuwa katika hali fulani labda ya kupungukiwa kimwili, Mfalme Zumaridi amekuwa kipaumbele sana kuitunza familia yangu, hususan hata juu ya watoto wangu ambao wanasoma shule. Kiukweli kuna kipindi niliyumba katika maisha ya kimwili, nikayumba kabisa. Nakumbuka nilikuwa na binti yangu mmoja alikuwa anasoma pale Nyakabungo sekondari. Nilikuwa sina kabisa jinsi ya kufanya, lakini Mfalme Zumaridi alijitoa akaweza kumlipia karo, nauli, kila kitu. Hata familia yangu kwa ujumla anaitunza. Anaitunza, yani tunakula, tunaishi, tunavaa kwa neema yake yeye, yani anatufadhili yeye, yani anatukirimia yeye, anatutunza yeye kupitia nini? Kupitia kile ambacho Mungu amembariki. Kwa hiyo naweza kusema kwamba kwa upande wa kimwili pia ananitunza Mfalme Zumaridi. Hata hivi nilivyo ni kwa neema yake tu. Hata hapa nilipopendeza ni Mfalme Zumaridi. Unaona, yeye ndo ambaye ananitunza. Kwa hiyo kuna vitu vingi, na sio hicho tu, mambo ni mengi sana ambayo Mfalme Zumaridi kwa kweli ananitendea, haswa kwa upande wa utoaji. Babangu siwezi kumsema vibaya, kiukweli ana roho ya kipekee na hahesabu kwamba hivi Dorcas nimemfanyia nini na nini, hahesabu. Ni kwamba umeenda na shida leo, umemuelezea shida yako, na kesho kutwa ukaenda kumuelezea, hata angalia kwamba jana nilifanya nini, nilikusaidia. Anachoangalia ni kile alichonacho na kukusaidia wewe.
Labda kabla hujamjua Mfalme Zumaridi, pengine kuna watu wengi ambao wanajiita au wanaitwa watumishi wa Mungu, lakini maisha yao wanakuwa wanaigiza kama jinsi wasanii wa filamu wanavyoigiza katika maigizo yao. Mtu anaweza kaigiza ni mtakatifu, lakini kumbe nguvu ile anayoitumia au pesa yake ameitoa Freemason, anajua kabisa. Labda ni tofauti gani, ni nini ambacho, nini tatizo ambalo umeligundua wewe binafsi? Kwa nini wale kule wanaishi maisha ya kuigiza, maisha ya kuigiza? Na unaweza hata ukatupa mfano bila kumtaja mtu, pengine ushawahi kuwa karibu na mtumishi yoyote yule ambaye anaitwa mtumishi wa Mungu ambaye anajimwagia sifa kemkem katika madhabahu yake ya kwamba yeye akihamasisha hata upendo kati yenu kwa nyakati hizo. Labda nini ambacho we binafsi unaona kwamba ni tatizo? Kwa nini wale wanaishi maisha ya kuigiza wanakuwa watakatifu madhabahuni, lakini wakishuka baada ya madhabahu hawana tofauti na mganga wa kienyeji, hawana tofauti na mtu yoyote, sababu na wao wanakuwa ni wazinzi vile vile, wanakuwa ni walevi na mambo mengine?
Amina, mtumishi wa Mungu, ndugu mtangazaji. Watumishi wengi wapo ambao wanaishi maisha hayo ya kuigiza, yani hao wanaitwa na Mungu hivi wasanii wa Injili. Yoyote unayemwona kwamba hana Mungu ndani yake, anatumia nguvu ya giza. Aidha ameshajitoa kafara, nusu ya mwili wake ni joka na nusu ya mwili wake ni binadamu. Hao Mungu anawaita kwamba ni wasanii wa Injili. Ni sawa na wale wasanii wa Bongo Flava, Bongo nini, ni watu kama hao. Kwa hiyo mtu unakuta kwamba anaigiza kwamba maisha ya utauwa au maisha ya kitakatifu, lakini nyuma ya pazia anakuwa ana vitu ambavyo anavitegemea yeye vya kinguvu za giza ili kumwezesha kuweza kufanya kitu, ili kuwaaminisha wale wanadamu ambao anawaongoza. Aidha hata kuachia nguvu, unakuta kabisa kwamba anakuambia pokea nguvu, pokea nini, pokea muujiza wa gari, pokea muujiza wa pesa, pokea. Unakuta kile kitu mtu anakiamini ndani ya roho yake, kwa sababu si nguvu ya Mungu, ni nguvu ya shetani. Unakuta yule mtu anasema kwamba nimemwona Mungu, amenibariki Mungu, amenipa pesa, amenipa gari, amenipa nini. Lakini yeye bila kujua kabisa kwamba yule mtu ana kitu kingine ambacho si Mungu.
Unaona? Lakini yule yeye haelewi, hajui yule anayeongozwa, hajui kabisa kwamba huyu anatumia nguvu gani, hajui. Kwa hiyo yeye anaaminishwa kabisa kwamba hivi yule ni nani? Ni Mungu. Lakini kumbe huyu mchungaji au huyu kiongozi yeye anajua kabisa kwamba ni kitu gani anakifanya. Kwa hiyo pale moja kwa moja wale tunawaita kwamba hivi ni wasanii, ni waigizaji. Lakini pia wakumbuke Mungu haigizwi. Yeye Mungu ni Mungu na atabaki kuwa Mungu, na uhalisia wake uko pale pale.
Nikushukuru sana kwa kuitazama ZumaridiNews TV. Huyu ni Dorcas Ibrahimu ambaye ametujuza nini ambacho anakiona kwa Mfalme Zumaridi, mamlaka Bwana Mungu chini ya jua. Tukiweka ufalme pembeni, tukiweka utumishi pembeni katika maisha ya kawaida, kwa sababu ikiwa we ni mtu mwenye akili timamu unatambua kwamba ibada haifanyiki madhabahuni bali hufanyika katika maisha halisi ambayo anaishi mtu yule. Kwani mtu anaweza akaimba mapambio paka akazimia, lakini akitoka pale ukamkuta kasino, bado si chochote wala si lolote. Kwa hiyo utu wenye utu ndani yake baada ya kutoka katika madhabahu au baada ya kutoka nje ya eneo lako la kazi ndio ambayo inakwenda kuthibitisha uhalisia halisi kabisa kwamba wewe ni mtu aina gani. Ni sawa na mtu ambaye wakati wa kampeni anasema kwamba atajenga daraja, lakini akishaingia kwenye uhalisia wa uongozi wake daraja halijengwi wala hakuna chochote kile ambacho kinaendelea. Na kuruhusu mtumishi wa Mungu ambaye unatazama ZumaridiNews TV, kwa uwezo wako kadri tutakavyoweza, unaweza ukafuatilia mwenendo au tabia na maisha halisi ya Mfalme Zumaridi, mamlaka Bwana Mungu chini ya jua, na kisha ndipo utakapoweza kubaini utakatifu wa kweli na kweli yenye kweli ndani yake ya kimungu ambayo amekuwa akinena katika madhabahu yake, na si kusema tu ili kusudi wanadamu wapate kutoa sadaka, na si kuwaponya tu, bali hata kuwa na nia na dhamiri ya dhati watu hao wakapate kuulisi ufalme wa Mungu, tofauti na kwingine kwamba uponyaji tu ndio umekuwa wimbo wa taifa kwamba njooni mtapona, lakini habari za kuwaongoza watu na kuwaweka katika mustakabali mzuri wa kimungu inakuwa ni shida. Nishawahi kusikia mtu mmoja msanii wa Injili akisema ya kwamba habari za mafanikio duniani 95%, 5% ndio habari za kuulisi ufalme wa Mungu. Mimi ni Hona Gevas, nimtakie utazamaji mwema wa ZumaridiNews TV. Bye bye.
Ni Mungu wewe,